Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2019 zimetajwa tuzo za wasanii bora katika tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania. Tuzo ambazo zimeandaliwa na kampuni ya Azam. Hii ni katika kuwapongeza ama kuitambua tasnia ya filamu hapa nchini na pengine kuwapa moyo wale wanaofanya tasnia hii, lakini pia kuitangaza taifa letu kupitia tasnia ya filamu. Utata umetokea mitaani, utata umetokea kwenye mitandao ya kijamii baada ya mtoto Flora Komba mwenye umri wa miaka 11 na mtoto Rashid Msigala mwenye umri wa miaka 10 kuchukua tuzo bora ya msanii bora wa kuigiza upande wa wanaume, lakini pia msanii bora wa kuigiza upande wa wanawake. Gumzo hili limekuwa vipi? Tunataka kujua tu tangu kutajwa kwa watoto hawa wawili kuchukua tuzo za uigizaji bora kwa wanawake na watoto wa kiume. Gumzo hili lililoibuka mtaani, tuko na mchambuzi hapa wa masuala ya michezo na burudani Ngeta, atatujuza kwa undani kwa maoni yake yeye ni kwa nini gumzo hili limetokea. Labda pengine watoto hawa hawakupaswa kuchukua tuzo hizi. Ikumbukwe kinyang'anyiro hichi kimekuwa kikishindaniwa na wasanii wenye majina yao wakubwa. Of course unamfahamu Wema Sepetu, Gabo, Johari, wasanii wakongwe sana katika tasnia ya uigizaji. Lakini watoto wadogo tu ambao inawezekana hawajadumu sana kwenye tasnia wamekuja kuchukua tuzo hizi mbili na kumwacha Wema, Gabo, Johari, kina Mona Lisa wote wakiwa wamebaki macho wazi. Tuzo zimeenda kwa watoto. Karibu sana Ngeta.
Nashukuru sana.
Hili jambo naamini limekufikia na umeliona. Pengine mitandaoni kumekuwa na hoja mbalimbali.
Sawa sawa.
Watu wengine wameonekana wakilaumu labda organizers au waandaaji wa tukio hili. Inaonekana wengine labda tukio limepangwa kuwapa watoto tuzo, sababu tunaelewa uwezo wa kina Wema, uwezo wa kina Johari ambao walikuwa wanashindanishwa katika vitengo hivi. Pengine ni kwa nini haya malumbano haya au hizi lawama zipo?
Ya, mi nadhani kwanza niwapongeze Azam.
Ndio.
Tamasha ilikuwa zuri sana.
Of course, one of the best.
Setup nini, kila kitu kilikuwa kimekwenda vizuri, kiacha kasoro ndogo ambazo ni za kawaida ambazo itabidi waziimprove kila mwaka ambao wataandaa.
Yeah. Ndio.
Ilikuwa nzuri sana. Lakini haya mambo ya kulaumu washindi wa tuzo yamekuwepo kila mara.
Yes.
Nakumbuka sisi tulikuwa tunafanya Tanzania Kili Music Award, hakuna wakati ambao watu hawakupinga matokeo.
Kili Music Awards, yes.
Na yote hii tabia ya kupinga inatokana na watu kudhania kwamba wale wasanii wakubwa ndio wanaostahili kushinda tuzo kila mwaka.
Ndio.
Na unajua kama Kili Award ilikuwa ina season kwamba mshindi anatakiwa awe ametoa kazi yake kutoka January mpaka Disemba. Sasa unakuta wakati mwingine kulikuwa kuna wasanii wazuri kabisa, lakini katika kipindi hicho hawajatoa kazi, lakini watu wanataka waendelee kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo ipo tuko ile dhana kwamba mtu akiwa star kwenye area fulani basi lazima ashinde bila kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo inasumbua watu. Lakini kuna hoja imeenea kwamba labda kungekuwa na tuzo ya up and coming artist,
Ya wasanii chipukizi.
lakini sasa kawaida katika industry hiyo up and coming inakwenda, ni tuzo ambayo inakwenda kwa mtu ambaye ameingia kwa mara ya kwanza studio, awe na miaka 60, awe na miaka 5, awe na miaka 20.
Ndio.
Lakini kama amerekodi kazi yake kwa mara ya kwanza, huyu anaingia kwenye kigezo cha up and coming bila kujali kama ni mtoto au vipi.
Up and coming.
Kwa hiyo ile hoja kwamba ingekuwepo na tuzo ya watoto inaondoka, kwamba ya up and coming wenyewe ndio angeingizwa, inaondoka. Lakini pili, sio lazima mtu ukitoa kazi kwa mara ya kwanza basi ustahili kushinda tuzo kubwa.
Ndio.
Wako wasanii wengi ambao anatoa kazi ndio mwaka wake wa kwanza kabisa, na ile kazi inakuwa bora mpaka anaenda kupata tuzo kubwa.
Ndio.
Ni vitu vya kawaida, inategemea na ubora wa ile kazi yake, na kama mshindi alipatikana kwa watu kupiga kura, basi ni kwa jinsi gani watu walimpigia kura. Na kuna issue ya tatu labda ni kwamba kwa nini hao watoto wamepewa tuzo, wameshindanishwa na watu wakubwa, na kwa nini watu kama kina Gabo hawakushinda.
Ndio.
Issue hapa ni acting. Issue ni acting. Issue sio kitu kingine chochote. Whether Whether umevaa vizuri, mtu wa makeup amekutengeneza vizuri au hajakutengeneza vizuri au nini, issue hapa ni ile acting, kuvaa ule uigizaji.
Mm. Uigizaji. Ndio. Uhusika, yeah.
Na pengine hao watoto wameweza kushinda kwa sababu wametengeneza filamu ambayo inaakisi mazingira yao kama watoto yatima na wame experience hali ambayo wamekutana nayo kimaisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwao kuvaa ule uhusika, kuvaa vizuri na kupresent vizuri kwa audience.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ile pekee tu, na ukimchukulia mtu ambaye apewe kazi ya kuigiza, hata mtoto mwingine ambaye hajaishi kwenye mazingira yale, akipewa uhusika wa mazingira kama hayo, inaweza kawa vigumu kwake, muda mwingi akaonekana artificial kuliko hali halisi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hao watoto ukiangalia katika nani zao, unaona kabisa kwamba wamevaa uhusika halisi wa ile filamu yao.
Hali halisi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio issue ya sijui nini haikuwa hivi haikuwa hivi.
Mm, mm, mm.
Hata ukiangalia ile filamu, ukiangalia sauti ambayo imo mule, mixing zile za nani ni kubwa, ni kali sana, lakini kitu cha msingi ni hao watoto walivaa ule uigizaji kweli, ni kwamba waliuvaa katika hali ambayo inatakiwa ipresent ile message ambayo iko nyuma ya theme ya filamu yao.
Mm. Ndio. Nataka kukuelewa vizuri, labda unataka kumaanisha walipaswa kupata tuzo hizi?
Ya, mi nasema walipaswa kwa sababu ya mambo mawili.
Ndio.
Kwa mfano Oscars wana academy, ni academy tuseme, kwa sababu wenyewe wana professionals ambao wanapiga kura.
Ndio.
Yaani kuna watu kama directors, kuna watu kama producers, kuna watu wa screenwriting, script writing, kuna watu wanaohusika na screen, kuna watu wanahusika na sound, kuna watu wanahusika na visual na nini.
Yeah. Mm. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo wale wote wale ndio wanatengeneza academy ambayo inapiga kura. Kwa hiyo wale wakiamua mshindi, hata upinge vipi, sasa wale ni professionals, wanaijua kazi, wanafanya nini. I don't know kuhusu Azam, lakini Azam wenyewe wameweka judges na wameweka wapiga kura.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo wanaweza, kwa maana hiyo, kwa Azam nilivyoelewa, wanaweza kuweka kura za mashabiki labda zikawa 60% na 40% ikafanywa na majaji.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo 60% ya watu waliopiga kura ukichanganya na 40% ya majaji unapata mshindi. Kwa hiyo ni ile wenyewe walivyoamua.
Walivyoamua.
Hatuwezi kusema hawakuwa sahihi eti kwa sababu wako sahihi kwa vigezo walivyoviweka na kwa mfumo wa upigaji kura waliouweka.
Ndio. Pongezi kwao Frola Komba, lakini pia Rashid Msigala kwa kupata tuzo hizi. Kumbuka Rashid amechukua tuzo ya msanii bora wa kiume, I mean mwigizaji, lakini pia Frola amechukua tuzo ya msanii ama mwigizaji bora wa kike kwa mwaka huu 2019. Tuko na Ngeta, tunajaribu kujadili tu kuangalia hizi lawama ambazo zimetokea mitandaoni ama sehemu tofauti tofauti kuhusiana na uhalali wa watoto hawa kupata tuzo hizi, kwani wamekuwa wakishindanishwa na vigogo ama wasanii wenye majina. Tumewaona kina Elizabeth Michael ni kati ya watu ambao wameanza uigizaji wakiwa wadogo sana, lakini leo hii tunaona sasa tuna vijana wadogo, watoto wadogo ambao wanafanya uigizaji na mpaka wanaanza kupata tuzo. Tasnia hii inaenda wapi?
Yeah. Kama mi nadhani kwanza ili tukue kwanza ni lazima tu appreciate wenzetu wanapofanya vizuri, kwa sababu usipo appreciate huwezi ukajua strength ya mwenzako na huwezi ukajua weakness yako.
Yes. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwanza ni kuanza ku appreciate, then kuangalia huyu ameshinda na nini.
Ndio. Mm.
Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vitakuza sanaa, na tusipofanya hivyo hatutajua weakness, tutaendelea tu kutembea kwenye red carpet na
Yeah.
lakini hatujui kwamba tuna weakness gani, tuna strength gani.
Ndio.
Kwa hiyo ili iendelee kwanza ni lazima tu appreciate kazi za wengine.
Mm, mm. Ndio.
Mimi naona Azam wameturudisha kwenye njia ambayo itatupeleka kule ambako sanaa ilitakiwa kwenda, kwa sababu bila kushindanisha watu, bila kuwa reward watu waliofanya vizuri, hatuwezi tukajua nani ni mzuri na nani ni mbaya.
Ndio.
Hapa katikati kulitokea tuzo nyingi zilikufa kufa, kwa hiyo ikawa hamna direction.
Mm, mm. Ndio.
Kwa hiyo Azam wamerudisha ile direction sasa, kwamba tukitaka kwenda kunaweza kuwa kuna matatizo, lakini kama Watanzania tutasaisha Kadri tunavyokwenda, ili mradi kuwe na appreciation.
Mm. Sawa sawa. Ndio, miongoni mwa watu ambao MCL Digital ilifanikiwa kuwapata na kufanya nao mazungumzo, haikuwezekana kuwa exclusive, ilikuwa ni katika red carpet siku ya tukio, na ni baada ya tukio kukamilika, alikuwa ni Wema Sepetu, ambaye Wema Sepetu pia alifunguka kuhusiana na ushindi wa tuzo hizi kwa watoto hawa. Sasa nakupa nafasi ya kuweza kusikia aliyoyasema Wema Sepetu kuhusiana na tuzo hizi.
Nzuri sana kwanza, I love you guys more. Like I said, win or lose, at least we tried, si ndio? Tumethubutu, tumeweza, basi hivyo.
Watoto kuwapiga ngwara watu wazima imekuchukuliaje?
I said, inaniuma, sio kwamba inaniumi, naumia hapa naji nini tu najikaza machozi yasinitoke. Tamani nilie.
Unadhani ni nini kimekukosti Wema?
Well, siwezi kusema chochote ambacho kimenicost kwa sababu like tumeona sio mimi mwenyewe ambaye nimekosa best actress, hata Gabo amekosa best actor, Hemedi kakosa best actor. Sio kwamba watu hatujui, tunajua na mnajua, tunajua haswa, sijui unanielewa? Yaani sio kwamba tunajua kidogo kidogo, tunajua haswa. Yeah, kwa hiyo lakini it's a good thing kuwapa at least kidogo chance na watoto nao wasituone tumewatenga.
Huyo ni Wema Sepetu na maoni yake kuhusiana na ushindi wa tuzo kwa watoto hawa wawili. Yeye ameonyesha ana machungu yake binafsi, lakini ndio hivyo, ishakuwa watoto hawa wameshinda, hamna kingine. Tunawapongeza na tunashukuru Azam kwa kutambua mchango wa watoto hawa kwenye tasnia hii. Sawa, hii ni MCL Digital. Kwa ufupi tu tumeamua kuja na hila hapo kwa leo, naamini umepata wakati mzuri wa kuweza kulitazama, lakini tulikuwa na Ngeta hapa ambaye ametoa maoni na amejaribu kuzungumzia juu ya hili swala kutokana na gumzo ambalo limetokea kwenye mitandao ama sehemu tofauti kuhusiana na ushindi wa tuzo kwa watoto hawa. Tutapata tena wakati mwingine. Endelea kuitazama MCL Digital, gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti yako mtaani kwako. Tovuti za Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti ni sehemu nyingine nzuri ambayo unaweza kujipatia habari kwa urefu na kwa kina zaidi. Hamna kingine kilichobakia. Naitwa David Moses, nilikuwa na Ngeta nakutakia siku njema.